Matarajio yenu ya kuendelea kufanya vizuri katika msimu huu bado yapo kutokana na matokeo?
Matarajio yapo, hakuna timu katika ligi haijapoteza mchezo au mabingwa wa nchi mpaka sasa hivi ambao kwenye klabu bingwa washafungwa mechi mbili katika ligi. Kwa hiyo kufungwa ni sehemu ya mchezo tu. Hii ni ligi sasa na mbio za marathon. Utakwenda utaongoza, watu watakuja watapita utaongoza, baadaye utaweka nguvu yako, utaenda utapita utaongoza. Kikubwa tunaangalia nani atafinish vizuri. Hilo ndio kubwa.
Lakini kocha, tumeona katika mchezo wa leo hususan katika kipindi cha kwanza ulizidiwa kwa kiasi kikubwa, hali ambayo kipindi cha pili ilikulazimu kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, ukaingiza Paul Peter pamoja na Kenneth Masumbuko. Labda nini ambacho umeweza kusoma katika kikosi chako kwenye mchezo wa leo?
Kipindi cha kwanza hatukuzidiwa isipokuwa uwanja ulikuwa unatusumbua. Sisi hatuwezi kucheza power play. Sisi silaha yetu ni possession. Kwa hiyo uwanja possession inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha kwanza mwana tumecheza vibaya, kipindi cha pili tukasema tulazimishe, japokuwa uwanja mbovu lakini tulazimishe possession. Sasa power play hatuwezi. Na ndio maana kipindi cha pili game ingeuka, tukawa tuna dominate game kuliko pia kusema. Sisi silaha ya timu yetu ni possession, umiliki wa mpira. Uwanja huu hauruhusu umiliki wa mpira, unahitaji power play. Sisi power play hatuna uwezo nayo. Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza tumejaribu kucheza power play tukashindwa. Kipindi cha pili tukaona bora turudi tulazimishe kupossess mpira. Ndio umeona tumedominate game lakini nafasi tumeshindwa kuzitumia.
Mko sehemu salama katika msimamo wa ligi kuu. Mna mkakati gani sasa kuhakikisha kwamba mnalinda ubora wenu?
Kikubwa si bado tuko katika mbio za ubingwa, sio kuwa sehemu salama. Tuko kwenye mbio za ubingwa, tunaenda kujipanga tuone kwa
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna vijana walivyopambana na wenyewe nawashukuru, unaona kabisa wanapambana, wanajitoa. Mtibwa watu wanaoifahamu nadhani wanaifuatilia, wanajua ni timu aina gani. Kwa hiyo kama wataendelea kupambana hivi nadhani tunaweza tukafanya vizuri tofauti na tulivyokuwa tumeanza msimu.
Ni mchezo wa pili mfululizo mnashinda katika uwanja wa nyumbani, na ukiangalia kwenye msimu huu mmekuwa na rekodi nzuri mnapocheza katika uwanja huu wa Jamhuri ambao ni uwanja wa nyumbani. Nini ambacho huwa kinaitatiza Mtibwa Sugar kuweza kupata matokeo nje ya Morogoro tofauti na vile ambavyo tumeona nyumbani mmekuwa mkifanya vizuri?
Hamna, kuna mechi unaona tunaenda tunashinda nje, sasa zingine tunafungwa, inatokea tu ni game plan na labda na watu kupambana, imetokea siku Mungu hajakuandikia ushinde. Kwa hiyo hata hapa, kwa sababu hata hapa Morogoro penyewe kuna mechi tushafungwa na Yanga, tumefungwa na Coast. Kwa hiyo nadhani ni siku tu inatokea, tukienda nje tumefungwa basi.
Labda ukiwa kama mwalimu, kadri ya muda unavyozidi kwenda ndani ya kikosi chako, nini ambacho unazidi kukiona? Sababu kuna baadhi ya mapungufu ambayo kama kwenye kila michezo tumeona amekuwa akirudia, hususan kwenye eneo la kiungo.
Okay, unakuta kuna makosa kidogo kwenye eneo la kiungo kwa sababu ni game plan unaamua kufanya hivyo, kwa sababu ukianza kuangalia namna tunavyoanza kucheza tunaenda na mastrika watatu. Kwa hiyo ukikuta tumeweka mastrika watatu ina maana obvious moja kwa moja katikati lazima tutakuwa tumepungua. Kwa hiyo kwa sababu tuko nyumbani tunahitaji matokeo, lazima tulazimishe. Kwa hiyo bahati nzuri tunaenda vizuri na watu wanacheza vizuri, tunapata matokeo.
Nizungumzie combination ya Juma Nyangi pamoja na Baraka Majogoro wanapocheza pamoja, Mtibwa imeonekana kuwa katika mikono salama hususan kwenye swala la kujilinda, lakini tumeona Juma Nyangi amekuwa hapati nafasi mara kwa mara hususan katika takriban game 3-4 zilizopita. Ukiwa kama mwalimu, labda ni plani zipi ambazo umejaribu kuzitumia kuhusiana na wachezaji wako?
Inatokea kuna siku utampumzisha kwa ajili ya uchovu, unakuta amecheza kwa huku, na kwa sababu tuna wigo mpana wa wachezaji, kwa hiyo kuna siku inabidi umchezeshe mtu mwingine, lakini hata wanaocheza kwa wakati mwingine unaona wanafanya vizuri. Kikubwa tu watu waendelee kuisupport Mtibwa na hasa washabiki wa Mtibwa, nadhani tutafanya vizuri kwa msimu huu.
Raundi ya kwanza imebakisha game mbili na imani ambazo zote unacheza nyumbani. Labda ukiwa kama mwalimu unazungumzia vipi kikosi chako kuelekea kwenye hii michezo miwili ambayo imesalia kuweza kukamilisha raundi ya kwanza vipi?
Okay, kikosi tuseme ndazidi kufanya nao mazoezi na kuambia namna wanatakiwa wapambane, wasiangalie mechi ya KMC tukashinda afu tukaenda tukafungwa na JKT Tanzania. Ligi timu yote ambayo ipo kwenye ligi ni ngumu ujue. Kwa hiyo lazima watu wazidi kujitoa na tufanye vizuri, kwa sababu tunaamini tukishinda mechi mbili na maana tutafikisha pointi 25. Pointi 25 naamini yani kwa ligi ilivyo ngumu tuna uwezekano mkubwa tukaenda tukashika hata nafasi ya sita. Sasa ukishika nafasi ya sita ni rahisi raundi ya pili kwenda kutafuta nafasi tatu za juu. Lakini ukishika nafasi ya 14 huwezi kushika nafasi tatu za juu. Huo utakuwa ni uongo.
Mwalimu, ni mechi ngapi ambazo, ni timu gani ambazo zimesalia ili kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza? Lakini kipindi hiki cha pili mlionekana kama kuchoka sana, au ilikuwa ni sehemu ya kujilinda?
Ilikuwa ni sehemu tu, ni game plan, ilikuwa ni sehemu ya kujilinda kwa sababu tayari tushapata kitu na ukaona wenzetu wanazidi kutoa watu wa katikati wanaenda kuongeza mastrika. Kwa hiyo na wewe sasa huwezi ukaendelea kuongeza washambuliaji wakati ushapata kitu. Kwa hiyo ukaona tunaanza kuingiza madefender kwa ajili ya kuzuia kitu tulichokipata.
Mwalimu, mmekuwa mkishinda ushindi wa goli moja mara nyingi, moja au mbili. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana kwanza kwa msimu huu ujue toka unaanza, hata ukiangalia viarabu vingi ushindi wao unakuta ni moja, yani siku mtu akifungua mbili au tatu au tano, yani inatokea tu kwa nadra, kwa sababu kwanza timu nyingi hazikupata pre-season kwa sababu ya mambo ya corona na ile ligi ambayo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo muda ulikuwa mchache. Kwa hiyo unapopata nafasi kama hivi ukishinda hata goli moja la kumshukuru ni Mwenyezi Mungu, umepata point.